Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunaendelea hapa tulipokomea na kesi ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti hapa ambazo Diamond Platnumz bwana alienda kumshtaki kwazo, na siku ya jana niweza kukuletea video ya Mange Kimambi bwana akieleza jinsi ambavyo Diamond Platnumz bwana alipeleka hizi kesi Marekani kwa ajili ya kwenda kumshtaki Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi anasema yeye aliajiri mwanasheria mkubwa kuliko yule ambaye aliajiriwa na Diamond Platnumz, so kesi ikawa Diamond Platnumz ikawa imeshindikana kumtia mbaroni Mange Kimambi. Sasa tunaendelea hapa na mafaili ambayo Diamond Platnumz bwana aliyapeleka kwa mwanasheria wake akidai kuwa haya Mange Kimambi anatakiwa alipie. Ni kumsema Diamond Platnumz na familia yake kwenye app yake, ambako kuna hii habari ya 2022 mwezi wa 4 tarehe 20 ambapo Mange Kimambi alimsema Esma, ambako Diamond Platnumz pia alichukua habari zote za Esma, habari zote za kwake Diamond Platnumz, habari za Zuchu pia, habari za mama yake Diamond zote akapeleka kuwa Mange Kimambi anatakiwa atiwe mbaroni kwa sababu ana mbul na kumsema vitu vya uongo. Sasa kuna hii habari ya Esma ambayo Mange Kimambi aliiposti tarehe 20 mwezi wa 4 2022 ambako aliandika kwamba Esma na Koi Mzungu. Akasema haya dada yenu, niliwaeleza kuhusu Esma na Koi Mzungu kitambo sana. Kuna watu walidhani nimetengeneza tu story. Jamani, mimi ndo dada wa taifa. Nikiwaambia kitu muwe mnakibeba kama kilivyo. Sinaga time ya kutengeneza story. Si hao leo wamejiachia tu. Lo, anasema ila Esma hana bahati ya wanaume kabisa. Yaani ni bora angebakigi tu na yule Petimani wa kuache. Anasema kwamba wale watoto tu maana du. Anasema hivi Dar es Salaam wanaume wa maana hakuna kabisa, ama basi asibora hata mtu akae single tu. Yani Esma ni wa kumvulia chupi mnuka mkojo kama Koi Mzungu. Lakini nyingine habari ambayo alipeleka ni hii ambayo ni ya tarehe 6 mwezi wa 4 2022, ilikuwa pia ni ya Esma ambako Mange Kimambi alisema Esma kutoka na Koi Mzungu. Esma anatoka na Koi Mzungu kwa kipindi cha kama mwezi mmoja hivi sasa, mpaka sasa, na leo walikuwa wote guy. Anasema kwamba pale Adrenaline Fitness au opposite na Mlimani City nia Kakobe Church. Huyu si alisema hapendi wanume wanaopenda mitandao. Sasa hapa kafikaje? Haya, habari nyingine ni hii pia alimsema Esma tarehe 6 mwezi wa 4 2022 akaandika kuwa Esma anatoka na Koi Mzungu kwa sasa. Esma anatoka na Koi Mzungu kwa kipindi cha kama mwezi mmoja hivi mpaka sasa, na leo walikuwa wote guy. Amerudia by the way, hii imerudiwa hii. Lakini kuna hii alimsema Diamond Platnumz ambako alisema Diamond Zanzibar na Dem. Akasema kuwa Damange au siku wa leo Diamond Platnumz yupo Zanzibar na yule Slay Queen wa Instagram anatumia jina la Miss Edi, na wanalala wote, ila Diamond Platnumz anamchukulia chumba na rafiki yake anasema kuzugisha, ila ndo hivyo. Anasema umbea uliletwa jana usiku huu. Anasema kwamba na ndio Diamond Platnumz yupo Zanzibar, anatoka na huyu dem anaitwa Miss Riz Eddie. Anasema kwamba hivi Diamond Platnumz hachoki jamani kufanya mapenzi. Mange Kimambi nilikuwa nasubiria hii siku aisee. Huyu Doris ndio most permanent side chick wa Diamond Platnumz. Huyu ndio haachwagi na Diamond Platnumz. Mange Kimambi, huyu demu yupo vizuri kwao na familia. Ilikuwa haitaki kabisa Diamond ilikuwa haitaki kabisa. Anasema kwamba ilikuwa haimtaki kabisa Diamond. Kwao pesa ipo. Anasema sema alikuwa na Diamond Platnumz kitambo. Nashangaa kama wamerudiana. Alikuwa anatoka na Diamond Platnumz tangu yupo London. Anasema kwamba ndiyo kisa cha Wema Sepetu na yeye kuchukiana.
So huyu Miss anaitwa Miss Riz Eddy, yeye jina lake anaitwa Doris. Haya, hiyo ilikuwa ni habari ya Diamond, lakini pia kuna hii nyingine alimsema Diamond akasema Diamond amerudia, by the way hii. Hii amerudia hii. Haya, ni ya Diamond na huyo Doris huyo Zanzibar. Hii ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Ni habari ambayo inamhusu Diamond na ambako Mange Kimambi aliyemwandika Diamond kwa kusema kwamba Diamond na London Kiss. Anasema hivi, Diamond Platnumz anatoka na mademu wangapi jamani? Maana mimi nishachoka hizi listi zake. Huyu demu anajiita London kisa nilipewaga story huyu demu anajiita London Kiss, nilipewaga story ila nikataka ushahidi. Naona leo ushahidi umeletwa. Anasema kwamba kako South Africa vacation na kalikuwa huko last week, walipelekwa wote na mwenzie. Anasema hivi wanaume hawachoki jamani kucheat. Anasema kwamba hata wanawake wanao cheat sijui wanawezaje jamani. Yaani mimi kwangu kucheat naona kama adhabu. Anasema kwanza nitoke na wanaume wawili, pili nikae na fichwa fichwa. Anasema simu muda wote, niko roho juujuu. Anasema kwamba kukamatwa, nitafute muda wa kuwapa attention wote wawili. Du, anasema huo muda sina mimi kabisa. Anasema kwamba I don't see the fun in it. Mimi nataka tu mtu mmoja tupendane mpaka tupendane tena, tupeane mahaba mpaka basi. Sijui hawa cheaters wanapata raha gani kwa na hizi mambo. Lakini ujumbe mwingine, habari nyingine ilikuwa ni hii ya Diamond Platnumz, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 2023 ambako Mange Kimambi alimwandika Diamond kwa kusema kwamba sasa issue iko hivi. Diamond alitumiwa barua ya kuripoti ofisi za mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa kulevya jana asubuhi mida ya saa 5. Diamond Platnumz aliripoti kwenye ofisi hizo zilizopo Utumishi House akiwa amevaa kanzu huku ana jificha ficha. Walimuita ili kumhoji kuhusu tuhuma za yeye kutumia madawa ya kulevya, lakini pia kuhusu tuhuma alizotoka na madansa wake. Anasema kwamba apparently June hakwenda immigration only kuripoti kuwa Diamond Platnumz alikuwa anamlazimisha kubeba madawa ya kulevya. Anasema kwamba ila pia amekwenda mpaka na ubalozi wa Tanzania huku Marekani kuripoti. Anasema my guess ni kwa vile sasa hivi government is on him, basi dawa za kifua zitamkoma. Anasema kwamba hii habari ya kuitwa na mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya jana ni 100% true. Nimejidhihirishia na chanzo cha habari husika. So hiyo ni habari ambayo pia Diamond Platnumz alienda kumshtaki nayo kwamba ametoa habari za uongo hizo za kudai kwamba jamaa anatumia madawa kulevya. Haya, kuna hii nyingine ambayo aliandika akasema Diamond Platnumz na Fantana wakikiss, ambapo hii nadhani ilikuwa ni ya Netflix, ilikuwa ni ya ile reality show ambayo inaruka kule Netflix, ambako Diamond Platnumz aliandika kwamba Wakenya wanakwambia mambo imechemka, Bituxi season ijayo na yeye pia atatafuta wa kumnyonya mate hata kwa lazima, kikubwa tu alipize anasema ila Diamond du au basi.